Mpaka sasa kwenye kiwanda cha Bongo Movie, mwanadada Irene Pancras Uwoya inasemekana ni mwanadada ambaye anaongoza kwa mtonyo mrefu sana kwenye wasanii wa Bongo Movie, wakifuatia na hao wengine Wema Sepetu ambaye alikuwa zamani akiongoza kama msanii mwenye pesa zaidi kwa wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava, na wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Lakini kwa habari zilizotufikia sasa hivi, mwanadada Irene Uwoya yuko Dubai kwa ajili ya vacation, yeye pamoja na familia yake, na siku ya juzi ambayo amefika Dubai alipokelewa na gari aina ya Rolls Royce ambayo wengi walikuwa wakiunganisha kwamba kwa nini Irene amepokelewa na Rolls Royce, ni sawasawa kama ni Uber kule Dubai ama ni nini. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni na rumors zimekuwa ni nyingi, lakini mwanadada Irene mwenyewe alisema kwamba hajali, yeye anaishi maisha yake ya kila siku ambayo anaishi, haijalishi watu wanasema ana fake maisha au anafanya nini, lakini yeye anaishi yale maisha yake. Lakini ikumbuke Dubai ameongozana yeye pamoja na mwanae Krish pamoja na meneja wake na mweka pesa zake ama accountant wake, mama yake mdogo Zainab, na habari nyingine nyingi ambazo zinakujia kupitia Global TV Online, kichimbo ambalo inaweza kufanya wewe ukapata story nyingi zaidi. Endelea kukaa na sisi ili kuweza kupata updates za kila siku kuhusiana na entertainment na vitu vingine. Lakini pia usisahau kwamba Diamond Platnumz bwana ameonyesha ishara ya kukubali nini Irene anafanya na haso zake. Siku ya leo bwana Irene alikuwa anatembea na ametembelea na gari kubwa sana la GMC ambalo ni refu pia na lina gharama ndefu sana, lakini Diamond ameweza kuachia comment yake kwa kumaanisha kwamba ni amenyosha mikono juu kwa Irene Uwoya kwa gharama anazotumia, kwa magari ambayo anatumia akiwa kwenye tour na vitu vingine vyote. Na kusi kila siku sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia wa Global TV Online, maana dunia imehamia kiganjani mwako. Endelea kuangalia video za Irene akila bata Dubai, lakini dondosha comment yako ukituambia nini ambacho unapenda kukiona kwa mwanadada Irene ama kwa msanii mwingine. Hii ni Global TV.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.